Harmonize amekuwa hana ubishi kabisa kwa kitendo cha DiamondPlatnumz kumzimia sana TanashaDonna Oketch, kwa sababu Harmonize atabaki yeye kuwa kama shemeji tu kwa TanashaDonna Oketch, lakini hayo mambo mengine pia anaweza akazungumzia kwa sababu Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao alikuwa karibu sana na DiamondPlatnumz, kwa hiyo anaweza akafahamu vitu vingi sana kati ya mahusiano ya DiamondPlatnumz na baby mamas wake. So kitu hiko hapo bana kimeweza kumake headline sana na watu wengi wakiamini kabisa Harmonize hajakosea kwa kusema kwamba DiamondPlatnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda sana TanashaDonna Oketch, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao wana kila sababu ya kuweza kupendwa. So Harmonize hilo ameweza kuliweka sawa kwa mashabiki wote wa baby mamas wa DiamondPlatnumz na kusema kwamba bana, kama nyie mlikuwa hamjui au kama nyie mlikuwa mnajipa moyo kwamba DiamondPlatnumz sijui anampenda yule, DiamondPlatnumz sijui anampenda huyu, DiamondPlatnumz sijui anapenda kule, lakini lazima mjue tu kwamba DiamondPlatnumz mtu ambaye amekuwa akimpenda sana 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 si mwingine bali ni TanashaDonna Oketch. So TanashaDonna Oketch amekuwa kama vile ana nyota mshale, nyota fulani hivi amazing ambayo kusema za kweli imekuwa ikimfanya yeye kama yeye aweze kung'ara, yeye kama yeye aweze kupata vitu ambavyo ni vikubwa sana ambavyo kusema za ukweli kila mmoja hajaamini kama kweli Harmonize angeweza kugundua hilo kwamba DiamondPlatnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda sana TanashaDonna Oketch. So TanashaDonna Oketch tunaweza kusema it is a gift from God ambaye ameshushwa kwa DiamondPlatnumz, kwa sababu DiamondPlatnumz anampenda sana TanashaDonna Oketch, kitu ambacho mpaka Harmonize mwenyewe anashindwa kuelewa ni kwa sababu gani ambazo zinamfanya DiamondPlatnumz ampende sana TanashaDonna Oketch, kwa sababu lakini pia Harmonize aliweza kugusia kwamba TanashaDonna Oketch ni mwanamke ambaye yupo cool sana. Yani TanashaDonna Oketch hauwezi hata siku moja kumkuta akawa na yale mapepe mapepe au akaendekeza sana ustaa wake. Hapana, TanashaDonna Oketch ni mtu ambaye anaonekana kabisa ni mtulivu, lakini mtu ambaye anaonekana kabisa siku zote ananyenyekea kile kitu ambacho anaambiwa au anataka kitokee. Kwa hiyo kitu hiko hapo kimekuwa kikimgea credit kubwa sana na Diamond akimu-appreciate sana TanashaDonna Oketch kutokana na kile kitu ambacho siku zote amekuwa akikifanya. So kitu hiko hapo bana kimeweza kuibua maswali mengi sana na Harmonize ameonekana akiwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiguswa sana na kitendo cha DiamondPlatnumz kumpenda TanashaDonna Oketch, kwa sababu kusema za ukweli TanashaDonna Oketch ana deserve sana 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 kupendwa na DiamondPlatnumz.
Konde Boy Harmonize ni yule mtoto kutoka pande zile za Mtwara. Tunajua huyu pia ametokea pande zile za Usafini. Huyu ni mtoto wa kwanza ambaye amelelewa katika lebo ile ya Wasafi. Lakini pia tukumbuke Konde Boy pia hakuweza kukaa kimya kutokana na kauli ile ambayo bosi wake wa zamani ama yule Nasibu Abduli ambaye alisema ya kwamba anampenda sana TanashaDonna kuliko baby mama wake yoyote. Lakini Konde Boy pia hakuweza kukaa kimya na kuweza kutoa maoni yake kutokana na kauli ambayo ameweza kutoa yule Nasibu Abduli ama Diamond ya kwamba anampenda baby mama wake TanashaDonna kuliko baby mama wake yoyote. Lakini Konde Boy pia amesema ya kwamba yeye hana pingamizi na Diamond ana haki ya kufanya maamuzi sahihi ambayo anahisi kwake yataweza kumweka huru. Na maamuzi ambayo ameweza kuyatoa Diamond ya kusema anampenda TanashaDonna kwake hana pingamizi kwa sababu moyo wake ndio umependa ufanye hivyo. Lakini tukumbuke kwamba mwanadada huyu ambaye anajulikana kwa jina la TanashaDonna, ambaye watu wengi wakiwa walikuwa wanasema maneno mengi na skendo nyingi sana ziliweza kutokea hapa juzi kati. Lakini bwana, tukumbuke kutokana na maneno haya ambaye Diamond amesema kwamba anampenda sana, na tunajua kwamba mwanadada huyu anapendwa sana na Diamond. Lakini tukumbuke kwamba mwanadada yule kutoka pande zile za Uganda ambaye anajulikana kwa jina la Zari pia hana pingamizi yoyote kuhusiana na maamuzi ambayo Diamond ameweza kuyafanya, yani ya kwamba yeye kupendwa na Diamond ama Diamond kumpenda TanashaDonna hana tatizo lolote, kwa sababu yule ni mzazi mwenzake, ni lazima wapendane, japokuwa Wameonekana wameseparate, lakini kuseparate kwao bwana hakuwezi kuleta pingamizi lolote na kuweza kuzuia upendo wa mtu, kwa sababu unaopenda ni moyo, si kitu kingine. Na mwanadada Zari bwana ameweza ku appreciate na kusema kwamba yeye hana pingamizi lolote kwa Zari, kwa Tanasha Donna ama kwa Diamond, kwa sababu upendo haulazimishwi. Kama Diamond ameweza kumpenda ama anampenda Tanasha, hiyo ni haki. Na mwanadada Zuchu pia ameweza kuappreciate kutokana na kauli hiyo ya bosi yake ya kusema kwamba anampenda sana Tanasha Donna. Mwanadada huyu Zuchu ambaye tunajua ni yule mwanadada kutoka pande zile za Usafini ambaye akimuona Diamond anamuita bosi. Yani mwanadada huyu bwana ameweza kuappreciate ile kauli ambayo yule mtu mzima Diamond ama bosi wake ameweza kusema kwamba anampenda sana Diamond. Yani Tanasha anapendwa sana Diamond kuliko baby mama yoyote ambaye ameweza kuzaa naye. Nikimaanisha yule mwanadada kutoka pande za Uganda, yupo mwanadada kutoka pande za TZ ambaye anajulikana kwa jina la Hamisa, lakini mwanadada huyu pia ameonekana anampenda sana Diamond, lakini kutokana na kauli za Diamond ameweza kusema kwamba anampenda sana Tanasha Donna kuliko mwanadada yote. Lakini Zuchu pia ameweza kuappreciate kauli hii na kusema kwamba hana pingamizi lolote kwa mtu mzima Diamond, kwa sababu yule ni bosi wake na ana maamuzi yake, na mwanamke ambaye anampenda yeye ndiyo mwanamke ambaye ni sahihi kwake, na hakuna pingamizi lolote kutokana na kauli hiyo aliyosema Diamond. Diamond bwana, tukumbuke kwamba yeye ndiye aliyesema kwamba anampenda sana Tanasha Donna, lakini Diamond bwana, tukumbuke huyu ana haki ya kumpenda Tanasha Donna kwa sababu yule ni baby mama wake. Ameweza kumpatia handsome boy, mtoto wa kiume ambaye anajulikana kwa jina la Naseeb Junior, ambaye ni mtoto ambaye ni copyright yake kabisa. Yani Naseeb Junior na Nasibu Abduli ni watu ambao wamefanana sana, lakini licha ya kufanana tu pia ni watu ambao wamezaliwa tarehe moja. Lakini Diamond ameweza kuappreciate na kusema kwamba yeye anampenda sana Tanasha Donna kuliko baby mama yote, yani nikimaanisha yule mwana mama kutoka pande zile za Uganda ambaye anajulikana kwa jina la Zari the Boss Lady. Lakini pia kuna huyu baby mama kutoka pande za TZ ambaye anajulikana kwa jina la Hamisa Mobetto, yule mwanamitindo ambaye kwa sasa hivi naye pia amejikita katika muziki wa Bongo Flava. Lakini tukumbuke ya kwamba Diamond yeye ndiye alotoa kauli hiyo na kusema kwamba yeye hakuna mtu yote ambaye anamzuia ama mtu yote ambaye anaweza kumshauri kutokana na moyo wake unavyopenda. Amesema ya kwamba amekuwa akiumia sana siku nyingi na leo hii ameweza kusema yale ya moyoni ili na yeye awe huru moyoni mwake. Na amesema kwamba anampenda sana Tanasha Donna kuliko baby mama yoyote ambaye ameweza kuzaa naye. Kama Tanasha Donna hataweza kuwa mke wake halali, basi hicho kitu kitaweza kumuumiza sana katika moyo wake, kwa sababu inaonekana Tanasha Donna ndiye mwanamke ambaye anaukonga sana moyo wa DiamondPlatnumz. Lakini tukumbuke ya kwamba Diamond pia ameweza kusema kwamba yeye ndiye ana haki ya kufanya kila kitu ambacho anakihisi kwake ni sawa na kitu ambacho moyo wake unapenda. Na amesema kwamba anampenda sana mwanadada Tanasha Donna kuliko baby mama yake yoyote aliyekuwa naye. Alikiba pia hajaweza kuleta pingamizi lolote kutokana na maneno ambayo mtu mzima DiamondPlatnumz ameweza kuyasema, na ameweza kuappreciate na kusema kwamba kila mtu ana haki ya kufanya kitu sahihi, na kama Diamond ameona kitu sahihi kwake kufanya ni kuwa ama kumpenda Tanasha Donna, kwake si kitu kibaya, kwa sababu kila mtu ana haki ya kumpenda mtu yoyote. Na pia Alikiba ameweza kusema kwamba yeye ku appreciate kutokana na kauli hii kwake yeye si vibaya, kwa sababu moyo wa mtu ndivyo unavyotaka kuwa. Pindi moyo wa mtu unavyotaka kuwa huru, basi kila mtu anatakiwa kuwa na uamuzi wake mwenyewe. Na pia ameweza kusema kwamba kwa kauli hiyo aliweza kusema Diamond kwake hana pingamizi yoyote, kwa sababu moyo wake ndio umetaka kuwa hivyo, ya kwamba anampenda sana Tanasha Donna, na pia anaendelea kuwaombea watu wao waweze kuwa pamoja zaidi.
Lakini pia mwanadada Esma bwana hajaweza kukaa kimya. Yeye pia ameweza kufungua mdomo wake na kusema ya kwamba kwa kauli aliyosema kaka yake ya kwamba anampenda sana Tanasha Donna, yani nikimaanisha Diamond anampenda sana Tanasha Donna ambaye ni baby mama wake kuliko baby mama yoyote. Kauli hiyo bwana Esma pia imeweza kumkonga moyo wake na kusema ya kwamba amefurahishwa sana na kauli hiyo kwa sababu hakuna kitu ambacho kilikuwa kinampa wasiwasi sana ama kitu ambacho kilikuwa kinamkosesha amani sana kama wifi yake kutoka pande zile za Kenya kutorudi kwa kaka yake. Lakini kwa sababu kaka yake pia ameweza kujua umuhimu wa yule baby mama wake ambaye anajulikana kwa jina la Tanasha na kusema kwamba ndiye mwanamke ambaye anampenda sana na anatamani awe kama mke wake halali. Basi mwanadada Esma pia ameweza kukubaliana na kauli hiyo na kusema kwamba kile kitu anachokipenda kaka yake na yeye pia ana haki ya kumuunga mkono na yeye pia kuweza kukipenda kitu hicho, na kitu cha kitendo alichokifanya kaka yake ni kitendo ambacho kimeweza kumfurahisha sana.
Lakini fans wangu, je, ni kweli Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao wanapenda sana na Diamondplatnumz kuliko yoyote yule? Basi kama uko sahihi ama kama haipo sahihi, unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.